Mbegu ya asili. Hii mbegu ya asili ni mbegu ambazo ni sehemu ya mmea ambayo inaweza ikatunzwa ikaja ikazalisha mmea mwingine ambayo iko kwenye mfumo wa punje, kama vile nafaka ambazo ni mahindi, mtama na matunda mengine yanapandwa kutumia punje. Na kuna ile mbegu zingine za asili ziko kwenye aina ya shina au mizizi kama vile mihogo na viazi. Kuwa na benki ya hizi mbegu tushazungumzia, ni wakulima kuamua au jinsi ya upatikanaji wa hizi mbegu. Mbegu hizi zinaweza zikapatikana katika mfumo usio rasmi, ambapo mfumo ambao mkulima wanaweza wakazalisha mbegu za asili, wakapata chumba chao kizuri, wakazihifadhi na kuja kuwa mbegu ambazo zinatumika katika uzalishaji wa hizi mbegu ambazo baadaye watu wakulima wengine wanaweza kuzihitaji. Na kuna maeneo mengine washakuwa na benki yao ya uanzishaji. Na hapa Singida na sisi tumeanza kuwashauri wakulima waanze kuwa na benki zao za mbegu za asili. Na hizi mbegu zina umuhimu wake katika uzalishaji. Na ziko kwenye mbao ni mfumo sio rasmi, ila kama mkiungana vizuri unakuwa kwenye mfumo ambao uko rasmi. Hizi mbegu za asili ni mbegu ambazo zinapatikana humu humu kwa mazingira yetu na ukaribu wetu. Maana ya mbegu za asili, maana ni mbegu za mazao zilizokuwepo tangu awali ambazo nimezitaja za mtama, mahindi, viazi, mihogo. Ni vitu ambavyo vipo na ndio tunakazania viweze kuwepo. Faida za hizi za kutumia hizi mbegu za asili. Mbegu za asili hupatikana kwa urahisi, kwani hupatikana kwa wakulima wenyewe, wakazichambua, wakaziweka vizuri na zikasaidia katika uzalishaji wa mbegu, na wakawa na benki yao, watakuwa wanauzia wenzao kwa bei nafuu na wanakuwa na ofisi ambayo nzuri ya kutunzia. Na hizi mbegu zinaweza kutumika kwa misimu mingine, maana zitakuwa endelevu, hutahangaika tena kutafuta mbegu, na kuwa ni kuchagua zile mbegu ambazo ziko bora. Na hizi mbegu za asili uhimili mabadiliko ya tabia nchi, ndio maana tunapozikazania mbegu za asili kutokana na kilimo chetu ekolojia, pamoja na magonjwa na wadudu wanaoshambulia mazao ya asili. Huwa na haya mazao ya asili yana soko sasa hivi. Walaji wengi wameanza kuyatamani kuyatumia haya mazao ambayo yapo. Mbegu nyingi za asili zinapendwa kwa chakula, kwa ladha yake ni nzuri kutoka na uasili wake. Kwa hivyo watu wengi wameweza kuzipendelea na tunarudi kutana na hizi mbegu ambazo zinaletwa kweli hizi za kisasa hazina utamu kulinganisha na hizi mbegu za asili. Na ndio maana tunachozungumzia ni kuanzisha kuwa na benki nyingi za mbegu hizi kwa wakulima, na imani tutapokuwa tunakutana na wakulima kusaidia na nyinyi waandishi wa habari au watangazaji wetu wa redio yetu, tuhamasishe kuwa na hizi benki zao, kwa sababu mbegu wanazo za aina mbalimbali ili waweze kuzitunza, kwa sababu sasa hivi watu wanazihitaji, wanaweza kauzia na wengine wanatoka sehemu zingine. Na unaweza kuchanganya hizi mbegu za asili na mazao mengine kama jamii ya mikunde, maharage, karanga, na bado ukaweza kuwa na mavuno aina mbili tofauti kwenye eneo moja na ukaongeza kipato chako. Asante ndugu mtangazaji.
Kutunza hizi mbegu za asili, yani kuwa na benki za asili kwa faida sasa ya mkulima kwa wakati kama huu, ukisisitiza waendelee kuzitunza, njia zipi sasa waendelee kuzitunza hizi mbegu za asili?
Asante ndugu mtangazaji. Na sisitiza hizi mbegu za asili zitunzwe kwa sababu sasa hivi ni msimu wa kuelekea kwenda kuvuna. Uangalie kwa mfano mtama, uangalie suke ambalo halina magonjwa na ni zuri, uweze kulichambua na kuliweka pembeni ambao mazuri, ukaja kuyahifadhi kama mbegu baada kuyapiga piga. Na kuna mahindi ambayo yapo ya kienyeji yamekomaa sasa hivi. Chagua lenye afya na lichambue vizuri, liweke pembeni. Yale mahindi utakapoyachukua, kata ncha ya kwanza na ya mwisho, chukua mahindi hayo katikati ambayo yamejaa yameshiba, unatunza mbegu. Na tunaomba utunzie kwenye vifaa ambavyo vina hewa kama vibuyu au drum ambayo yanaweza kapitisha hewa ili mbegu ile kiini kisipotee. Kwa hivyo nawashauri wakulima, msimu umekaribia kuanza kuvuna, wajiwekeze mbegu za asili, na kama watahitaji vizuri upate elimu, wasikize vipindi vyetu ambavyo vinafanyika Jumatano na Jumamosi. Hasa Jumamosi, kinaanza Jumamosi na marudio Jumatano, ili uweze kupata uhifadhi na utunzaji wa hizi mbegu. Asante.
Manake mapipa Lakini kwenye vibuyu hivi kuna labda dawa ambayo labda inaweza ikawekwa mle hizi za asili ili zisiweze kubunguliwa hizi mbegu au kupekechwa, wanasema wakulima.
Angalia pale ukahifadhi, bado kuna miti mizizi ya asili ukauingiza kwenye mbegu ulipoweka pale, ukahifadhia, wala haina tatizo, kwa sababu hizi dawa ndizo zinafanya kazi, hizi mdudu hawezi kuingia. Ni dawa za asili ambazo zinasaidia kuhifadhia mazao yetu na mbegu msimu zao kaendelea kutumika.
Mzee Salumu, kwa majibu mazuri ambayo yatakuwa ni faida kwa wakulima na umesisitizia zaidi uendelee.
Asante mtangazaji, na mimi nawatakia majukumu mema na vipindi vingine. Tuendelee vipindi vyetu kuelimisha jamii ili kuongeza uchumi wao kupitia mbegu za asili ili waweze kupunguza kutumizi madawa makali kwenye miili yao.